Watu tofauti tofauti, lakini target packs yetu ni vijana, umeelewa vizuri, na siku zote tunadili na watu aina tofauti tofauti, wafanya biashara, umeelewa vizuri, watu wa corporate na vitu kama hivyo.
Ndio.
Leo tumekuwa na wageni kutoka BX2 Electric, umeelewa vizuri, Ehe, na tuko na msemaji wake kabisa BX2 Electric, na good news ni kwamba wametujoin kwenye safari yetu ya Masoko Cup. Kama unavyojua Masoko Cup tuko hatua ya nusu finali. Ehe, inaanza rasmi kesho Jumatano, nusu finali ya kwanza kati ya Ilalo Kilwa Market na International Ferry Fish Market ya pale ya Ferry, na nusu finali ya pili itapigwa tarehe 6 siku Alhamis. Ehe, sasa BX2 Electronic wamekuwa sponsor wa Masoko Cup 2026. Ukijumlisha wale sponsors ambao tuko nao Taifa Gas, NSSF na Chuo cha Utalii Bandari. This time around tuko na BX2 Electric. Kwanza kwa hilo tuwapigie makofi ku join the team. Yes, karibuni sana.
Shukrani sana, asante sana.
Ehe, karibu sana my brother.
Yeah, shukrani sana.
Ehe, nimeona umependeza huko na official t-shirt kabisa BX2 Electric.
Tunakwambia ya kisasa ya umeme.
Ehe, na ya umeme. Ehe.
Yeah, kwanza nimefurahi sana kukaribishwa ndani ya Daladala Beat kupitia Magic FM 92.9.
Ndio. Kabisa, karibu sana.
Mimi naitwa Emmanuel Mwakapotela, ni kijana wa Kitanzania na ndio mwakilishi kutoka BX2 Electric,
Mhm.
Ndio.
Ndio.
ambao sisi ni wauzaji wa bajaji za umeme na guta za umeme ambao tunapatikana hapa jijini Dar es Salaam.
Mhm.
Na ofisi zetu ziko Ushirika Tower, floor ya kwanza.
Ushirika Tower, floor ya kwanza, okay.
Yes, floor ya kwanza pale. Ukiulizia BX2 Electric watakuonyesha, lakini bidhaa zetu ziko Kijichi kwa hivi sasa, lakini tunatarajia hivi karibuni kufungua ofisi kubwa karibu kabisa na mjini. Kwa hiyo tutawatangazia sio muda mrefu mara baada ya ofisi hizo kukamilika. Kwanza tumefurahi sisi kama BX2 Electric kuwa sehemu ya familia ya Masoko Cup 2026.
We are happy too. Na sisi tumefurahi pia. We are happy too.
Shukrani sana.
Ehe.
Na niseme tu tangu tumejiunga na familia hii ya Masoko Cup 2026 tumekuwa na amani na furaha, na tumekuwa na matarajio makubwa sana kwamba bidhaa zetu zitasikika na Watanzania wengi, lakini pia na hata wale walioko nje ya Tanzania.
Kabisa. Sawa sawa.
Hilo ndo la msingi.
Hilo ndo la msingi.
Yeah.
Kwanza natamani kuna vitu viwili hapa vya kujadili.
Yeah.
Ndio.
Kujadili BX2 Electric yenyewe na jinsi ambavyo inatoa huduma yake, lakini pia tutakuja kujadili BX2 Electric kama mdhamini rasmi wa Masoko Cup 2026.
Mhm. Mm. Wa Masoko Cup, yeah.
Tuanze na kitu cha kwanza ambacho umekisema kwamba nyie mnadili na bajaji za umeme na guta za umeme.
Yeah. Yeah. Za umeme.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Kwa mtu ambaye anatusikiliza sasa hivi, kuna bajaji ambazo hizi zinatumika kusafirishia abiria,
Mm.
Yeah, ni kweli.
Ndio.
alafu kuna zile guta ambazo nazo ni za miguu mitatu, lakini zile zinatumika kwa ajili ya sana sana mizigo.
Ndio.
Kwa
Yeah, ni kweli.
Yeah.
ukienda kwenye mashambani huko wanapaki kwenye viroba wanapakia pale. Lakini nyie BX2 ni mnadili na vitu vya umeme, bajaji za umeme na guta za umeme.
Yeah. Yeah, ni kweli. Yeah.
Ubora wa bajaji zenu za umeme na guta za bajaji zenu za umeme zina tofauti gani na hizi ambazo tunaziona barabarani?
Ndio. Yeah, ni kweli.
Tunaona kwenye wenye guta zao wakitumia kupakizia mizigo yao. Utofauti uko wapi? Kipi haswa mtu ashawishike kuchagua BX2 Electric na sio kampuni nyingine?
Asante, asante sana kwa swali zuri sana. Tukianza na BX2 bajaji za umeme. Bajaji zetu sisi kwanza zimetengenezwa za kisasa ambazo zimetengenezwa kukidhi mahitaji ya mazingira ya nchi yetu ya Tanzania na Afrika kwa ujumla.
Mhm.
Tunafahamu kwamba kuna maeneo ambayo kuna barabara za lami, lakini pia kuna barabara ambazo ni za vumbi au changarawe.
Mm.
Bajaji hizi zimetengenezwa katika mifumo ya kuhimili katika maeneo yote. Lakini tunazo bajaji za umeme ambazo zenye uwezo wa kubeba abiria watatu pamoja na dereva wanakuwa watu wanne.
Wanne.
Lakini hii ni kubwa zaidi.
Mm.
Tumeleta bajaji za umeme za BX2 ambazo zina uwezo wa kubeba abiria sita
Bana, mara mbili ya kawaida.
pamoja na dereva
Mm.
Twende taratibu, yani ni mara mbili ya bajaji ya kawaida.
wanakuwa saba ya bajaji ya kawaida.
BX2 Electric inabeba abiria 6 na dereva anakuwa wa 7.
Ndiyo, narudia. Tunazo bajaji za umeme ambazo zenye uwezo wa kubeba abiria watatu na dereva anakuwa wanne. Sio, umenipata?
Nakuelewa.
Lakini hii ni kubwa zaidi.
Tunafahamu Watanzania wanahitaji kuongeza kipato kwenye maisha yao, kwenye biashara zao za usafirishaji.
Mm.
Ndio.
Tumeleta bajaji yenye uwezo wa kubeba abiria 6 pia, na dereva anakuwa ni wa 7.
Mm. Bana, unajua unavyozungumza hivyo na napata mental picture. Kwa mfano mimi natokea huku feri, kuna bajaji ya kawaida unakuta mtu ameiongezea uwezo, ameioverlap tofauti ya uwezo wake wa kawaida, ili mradi tu aweze kupandisha abiria wengi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini BX2 Electric yenyewe imetengenezwa rasmi kwa ajili ya abiria 6.
Rasmi. Ndio.
Haina haja kuongezea uwezo mwingine wa ziada, wenyewe tayari unajitosheleza.
Haina haja. Na nadhani tutakuwa na uzoefu.
Mm.
Unajua kuna wale ambao wameongezea uwezo ili iweze kubeba abiria 6,
Mm.
Ndio.
lakini muonekano wake unakuwa ni sio mzuri.
Unakuwa ni sio mzuri, sure.
Yeah, unatisha.
Lakini sisi tumeingia kiwandani,
Mm.
Mm.
tumeenda China, tumechora mchoro wetu,
Mhm.
Mm.
tumeangalia mahitaji ya nchi yetu, tukaweza kuziunda bajaji hizi ambazo zina uwezo wa kubeba abiria 6, na abiria hawa watakaa vizuri, haijalishi hata wale wanene wasiofia, hata wale wenye miili mikubwa wanaweza kukaa watatu na wakasafiri vizuri, wakawa comfortable.
Mm. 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 Mm.
Mm.
Tunafahamu wakati mwingine shughuli zinakuwa ni nyingi.
Mm.
Dar es Salaam joto.
Mm.
Ndio.
Kwenye bajaji hizi tumeweka fan yenye nakwambia
Ah, Mwakapotela. Mwakapotela na kuheshimu bwana. Feni kwenye bajaji kabisa.
kweli.
Ah, BX2.
Yaani niamini mimi, unajua pia kuna tangazo ambazo linaruka kupitia Channel 10 TV.
Eh bwana.
Tunashukuru sana kwa hilo, wanaweza wakaona, lakini pia wanaweza wakatembea kwenye akaunti zetu za Instagram.
Kabisa, kabisa. Mm.
Kwenye Instagram ukiandika BX2
Mm.
Mm.
Electric TZ utaweza kuziona picha hizo bajaji, na usije
Ndio.
Nafikiri hata
ukasema zimepigwa nje, ni mazingira hapa hapa Tanzania tumezipiga.
Tanzania.
Yeah.
Na nafikiri tumpatie pia na mtoto wa digital Ali Social ili aweze kuziambatanisha na hii interview, mtu aweze kujionea tunachokizungumza.
Ajione anachokizungumza.
Ehe, kwamba kuna feni, uzuri na muonekano wake inaweza kubeba watu aina yote.
Yeah.
Kwa mfano hizi bajaji ambazo tunazopanda sasa hivi,
Ndio.
Mm.
mtu mnene akiingia akikaa siti ya nyuma inabinuka.
Mnajikuta mnapata ya mnapanda kwanza wawili tu at the end of the day.
Anamaliza. Yeah.
Alafu akikaa vibaya inabinuka. Kuna moja shona inabinuka kabisa. Lakini hii imeweza kubeba watu wa aina yote, uwe mnene, uwe wa kiasi, uwe mwembamba,
Ndio.
Mm.
inaweza. Lakini pia nimependa hiyo kuwa na feni.
Yeah.
Unajua Dar es Salaam ni joto.
Yeah, hivyo na ile feni ikipuliza napuliza kweli.
Bana.
Lakini itakupuliza, itakupa upepo ambao hautakukera.
Na utakukera.
Sio nipata.
Mm.
Lakini unajua hizi bajaji na guta za umeme ni teknolojia mpya tunafahamu.
Mhm.
Mm.
Ndio.
Na tunafahamu dunia ipo katika mabadiliko ya kuhakikisha kwamba inakwenda kwenye matumizi ya vitu ambavyo vinatumia nishati safi.
Mm.
Ndio.
Na sisi tukasema kama taifa, kama Tanzania na kama wafanyabiashara hapa nchini Tanzania, tuwahi mapema kuziona teknolojia, lakini pia ni sehemu ya fursa.
Mm. Mm.
Mm.
Fursa kwa maana gani? Tunafahamu kwamba bajaji ambazo zinatumia mafuta kwa hivi sasa, mara panda mara shuka ya
Mm.
Mm.
mafuta,
Mm.
Bei ya mafuta yanapanda. Mm.
unaweza usione faida. Na ukiangalia Mashariki ya Kati kila siku huko wanatofautiana, mafuta yanaweza kapanda bei.
Mm.
Lakini tukasema kwa sababu ni teknolojia mpya, lazima twende tukafanye utafiti wa kutosha wa kuangalia mifumo ya utengenezaji wa bajaji zetu, lakini je, zina uwezo wa kuhimili mazingira ya nchi yetu?
Mm. Kabisa.
Okay.
Tumejiridhisha kwa hilo.
Mm.
Ndio.
Sasa bajaji hii ukiichaji, narudia, unaichaji wewe mwenyewe popote, ili mradi pana umeme.
Unaichaji wewe mwenyewe. Mm. Popote. Pawe na socket ya umeme.
Yaani hata hapa studio
Mm.
Yeah.
ikiingia tunachaji.
Mm.
Mm.
Yaani hata nje unapochajia simu yako,
Hatari.
Mm.
Eh.
bajaji yetu inaweza ukaichaji.
Mm.
Sio umenipata? Haina haja ya kuwa mpaka tuna mtambo nini, hakuna, tumeshaondoka huko. Kwa hiyo popote ambapo penye umeme una uwezo wa kuchaji bajaji na guta zetu.
Mm. Mm.
Sasa kwenye upande wa bajaji hauwezi ukichaji mara moja, hauwezi kutumia umeme wa zaidi ya 5,000, hauwezi.
Mm.
Lakini ina uwezo wa kusafiri zaidi ya kilomita 100.
Mm.
Sio unanipata?
Yeah.
Umeme kidogo kilomita nyingi.
Wanaotumia mafuta huko watapiga hesabu za haraka haraka.
Mm.
Yaani umeme kidogo, safari ndefu zaidi.
Ndefu. Mm.
Mhm.
Sio umenipata? Kwa hiyo ukichaji mara moja una uwezo wa kusafiri kilomita 100.
Mm.
Mm.
Umeelewa? Na sisi tunakupa warranty ya betri yetu kwa muda wa miaka 3.
Yeah.
Mm.
Kama itasumbua turudishie.
Mm.
Kama itasumbua turudishie. Kwa sababu gani?
Mm.
Tuna uhakika tunachokifanya, na tuna uhakika na bidhaa yetu ambayo tunakupa. Na wakati mwingine watu wanaweza kujiuliza zipoje ndani na hii structure yake ilivyo.
Structure yake ilivyo.
Na hii nikwambie tu ni kwamba unaweza kuwa unapata picha labda si gia utaingizaje, utafanyaje, si utakwenda, utarudi, utafanya nini. Bajaji zetu sisi ni wanasema ni automatic, yaani inatumia umeme.
All right.
Na nakupa hili swala kwamba ukishindanisha na bajaji nyingine zote ambazo zinatumia mafuta kwa mwendo kasi, haziwezi zikazidi bajaji yetu ya BX2 hata saizi hapo. Yaani bajaji zote ambazo zinatumia mafuta
Okay.
haziwezi zikamshinda BX2.
Naomba niulize swali moja. I'm curious kwenye kitu kimoja. BX2 ni ambao wana invest katika hii project ni wawekezaji, like wawekezaji wake ni wazawa au wapo pia na watu ambao ni maforeigners?
Swali zuri ni kwamba wawekezaji ni wazawa,
Yeah.
Ni Watanzania
ni Watanzania.
All right.
wote.
Yaani ni wazawa, ni raia wa Kitanzania, wanazungumza Kiswahili na wamekulia Tanzania, wanaifahamu Tanzania. Na hata wakati tunapata hili wazo la kuleta bidhaa hizi tulijua mazingira ya nchi yetu ya Tanzania. Na hata ukiangalia tangazo letu tumeenda kushoot kwenye maeneo yenye milima.
Okay. No.
Zimekuwa zimebeba abiria na zimepanda na zimeshuka. Kwa hiyo mimi niwatoe hofu wateja wetu ambao tununua bidhaa zetu, hasa bajaji za umeme za BX2, ni kwamba ni kazi kwao kuongeza kipato kwa kutumia bajaji zetu za umeme za BX2. Lakini kwa upande wa guta, unajua najua unafahamu ndugu yangu saizi kwamba Dar es Salaam na sehemu nyingine shughuli za usafirishaji zimekuwa, na sisi tumeingia masokoni, tumeona iko haja ya kuwapelekea bidhaa ndugu zetu wa sokoni, kwa sababu maisha yao ya kila siku watu wa sokoni yanahitaji kusafirisha vitu.
Kabisa.
Ndio.
Kwa mfano, na wana mahitaji tofauti tofauti. Wana mahitaji ya kusafirisha mizigo midogo, mizigo ya kati na mizigo mikubwa.
Na mizigo mikubwa. Yeah.
Ukipita mtaani utaona kwa asilimia kubwa kuna zile guta ndogo ndo nyingi sana, nyingi sana.
Ndio.
Sasa sisi tumeleta guta ndogo zenye uwezo wa kubeba kilo zaidi ya 300. Unajua watu wanasema tani ngapi? Unajua tani ngapi?
Tani ngapi?
Nitakuja huko. Na tuna nyingine kilo 600 na tuna nyingine tani 1. Sasa hii tani 1 watu wengi hawajaiona kwenye macho yao. Tunasema kubwa lao BX2.
Unajua tani moja hapo unaenda kwenye kilikuu hiyo au umeelewa vizuri?
Na mwenyewe nimejaribu kupata picha inaweza kafikia size ya kirikuu.
Hao wanawapendelea wateja wao.
Na kuna mteja wetu mmoja ambaye tulimpa hii kubwa lao, sisi tunaita hii ndio kubwa lao. Yaani kwa Dar es Salaam tumesema hii ndio kubwa lao na hii ndio kiboko yao.
Kubwa lao.
Hii ya tani 1. Mzigo ambao inaweza kubeba hata hiyo mliotaja wakati mwingine haiwezi kubeba.
Kubeba.
Na hii tunafahamu Dar es Salaam watu wanahama, wenye mageto, geto moja, unajua ile nini wanahama. Hii nadhani ni guta nzuri sana kwao, kwa sababu nayo ni hiyo hiyo, hauwezi kuchaji zaidi ya umeme 5,000, huwezi kutumia zaidi ya umeme 5,000, lakini utakuwa na uwezo wa kusafiri zaidi ya kilomita 100, ndipo una chaji tena.
Suluhisho.
Yeah.
Kilomita 100 kwa approximation za haraka haraka, kama umechaji asubuhi kwa ruti za hapa Dar es Salaam, itimisi na kufikisha mpaka saa 1 kamili jioni.
Yeah, safi kabisa.
Yaani kwa umeme wa shilingi au zidi 5,000 unatumia kwa ruti za hapa town mpaka saa 1, almost masaa 12 na zaidi.
Yeah.
Wakati ungetumia mafuta kawaida ungetumia hata lita 5 mpaka lita 7, zaidi ya shilingi 15,000 20,000, lakini huko na save kwa umeme wa shilingi ambao hauzidi 5,000 unatumia kwa muda wa ruti nyingi kwa muda masaa zaidi ya 12.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwa wale watu ambao ni wachumi, ambao watu wanapenda kufanya saving, BX2 Electric kwao inakuwa ni suluhisho kubwa zaidi, kubwa zaidi.
Sana, sana, sana. Sana.
Na nilikuwa tamani kuuliza kwa nini sasa hivi, lakini umejibu vizuri zaidi kwa sababu ya hizo ofa ambazo mnatoa. Kwanza kuna tani 1 kwenye guta, kuna tani 300.
Yeah.
Kwa hiyo kwa wale watu ambao wangetumia kilo 300, kilo 500, alafu kuna ile tani moja kubwa lao
Tunasema kwa sababu kilo 300, Na 600.
Kubwa lao.
lile sasa.
Kubwa lao ile, kubwa lao, yeah.
Ehe, ambao kuja kwenye kubwa lao huku watu wanatumia, tunajaribu kumpanua fikra msikilizaji, tunamtoa nje ya box.
Yeah.
For example, Big Jeff na Ama natoka labda Kigamboni naenda Kimara, naweza ngatumia zaidi ya shilingi 50,000 kwa sababu kutokana na aina ya umbali na mafuta.
Yeah.
Lakini kubwa lao inapunguza hiyo cost kidogo.
Ndio.
Sana.
Kwa hiyo kwa mtu ambaye atanunua kubwa lao atapata wateja wengi, mla vizuri, kwa sababu alafu atakuwa ana matumizi machache ya nini
Ndio. Na profit kubwa
Ya
kwa
zaidi.
good, yeah.
profitable inakuwa kubwa zaidi. Sasa tumeizungumzia vizuri BX2, lakini taarifa nzuri kwetu sisi MGL ambao iko Channel 10, Channel 10 Plus na Magic FM, tuna mashindano ya Masoko Cup na BX2 Electric wamejoin the team,
Yeah. Yeah.
Wamekuwa
wamekuja kuwa wadhamini wetu wa Masoko Cup na watu wa nusu finali.
yes.
Wateja wa Guta ni sokoni most of the time, na sisi tunadili na masoko ambayo yako hapa Dar es Salaam.
Yeah.
Mliona coverage ya masoko hapo jinsi ilivyokuwa. Why sasa hivi hatua nusu finali? Na kwenye udhamini wenu wa sasa hivi hatua nusu finali kwenda finali, mmegusa kwenye engo gani?
Yeah. Sawa. Kwanza kwa nini saizi kwa utaratibu wa kampuni yetu tumeona ndio muda sahihi wa kuingia, kwa sababu yes, kwa sababu pia tulikuwa kuna mzigo mwingine bado hujawasili, na sisi tukasema kitu kimoja, hatuwezi kumpa habari njema hizi mdau wa Masoko Cup, lakini pia na msikilizaji wa Radio Magic FM Channel 10 TV wakati mzigo haujafika.
A good timing.
Tukasema tunafahamu nguvu kubwa ya Masoko Cup katika kutangaza bidhaa na huduma mbalimbali, tunafahamu hiyo nguvu. Tukasema sasa kwa sababu tayari tumeshakuwa na uwezo, mzigo umeshawasili, na sio mzigo mdogo, ni mzigo mkubwa ambao umewasili, ambao wenye uwezo wa kuhudumia watu wengi. Hatutaki kusema bajaji zimeisha, hapana.
Hapana.
Sio, umenipata vizuri?
Yeah.
Sasa tukasema huu ndio muda sahihi, na kwa kweli tumejisikia furaha sana na tumekuwa na amani kubwa sana mara baada ya kukaribishwa kupitia Masoko Cup 2026 ambao tunasema sisi ni familia. Na kweli kama ambavyo nimesema toka mwanzo, tangu tumeingia kwenye mradi huu wa Masoko Cup 2026, sisi kama BX2 Electric, uongozi na wafanyakazi wote tumekuwa na amani na furaha kweli kweli, kwamba kwa hakika hiyo ndio tafsiri kubwa ya kwamba sisi ni familia. Familia inakaa na upendo, amani, lakini pia na michongo iweze kwenda mjini. Hilo tumeliona. Kwa hiyo imekuwa ni furaha kwetu. Licha ya kudhamini Masoko Cup 2026, lakini sisi pia ndio tutatoa zawadi kwa mchezaji bora.
Okay.
Yes.
Hiyo ndio package ambayo BX2 Electric amekuja nayo kwenye Masoko Cup 2026.
Yeah, yeah.
Ukiacha ile milioni 11 ambayo inashindaniwa kwenye Masoko Cup kwenye mshindi wa jumla wa mashindano, BX2 mna zawadi zenu special mmekuja nazo.
Ndio. Tumekuja nazo na kwa kweli tunashukuru sana. Tutatoa zawadi kwa mchezaji bora, ndio mashindano.
Mchezaji bora wa mashindano.
Tutatoa zawadi kwa mfungaji bora, yeah, tutatoa zawadi kwa golikipa bora, lakini tunafahamu umuhimu wa walimu.
Top scorer. Ndio.
Tutatoa zawadi pia kwa kocha bora, lakini wa mashindano.
Kwa kocha bora wa mashindano.
Lakini unajua kuna washangiliaji, sio? Umenipata vizuri eh?
Ndio. Burudani za nje ya uwanja.
Tutatoa zawadi kwa kikundi bora cha ushangiliaji.
Bana, kama nawaona
Hii ni noma. Ndio unaanza kupiga kelele.
kama nawaona wanangu wa Buguruni.
Umeona? Hayo umesema wewe.
Kwa wewe nimesema mimi kwa sisi ambao tumepata bahati kwenda pale kwenye Masoko Cup, tunajua hizi burudani zinakuwa ndani ya uwanja, unapata mbungi ya maana, lakini
Yeah.
Yeah.
kuna burudani za nje ya uwanja, kuna zile chombezo na vitu kama hivyo.
Yeah, ni kweli. Yeah.
Natamani kujua, twende tukae hapo kidogo Mwakapotela. Kwa mfano, golikipa bora tumezoea anapewa golden gloves. Umeelewa vizuri, mfungaji bora anapewa kile kiatu. Kwa BX2 zawadi ambazo mtatoa, tuanze na mfungaji bora wa mashindano. Inaishia tu tuzo appreciation au kuna mchele, kuna mzigo, kuna sasampa kidogo inakuwa iko hapo?
Kwa mazungumzo ya kwanza tutatoa fedha.
Asante. Hapo ndo patamu.
Yeah.
Sasampa muhimu bwana.
Tutatoa fedha kwa sababu tunaamini ya kwamba Kwanza ni sehemu ambayo watu wanaibua vipaji na watu wenye vipaji wanahitaji vitu ambavyo vinaweza vikawasaidia kuendeleza vipaji vyao.
Fedha. Sahihi kabisa.
Unajua kwenye haya mashindano yanahusu watu wa hali ya chini. Sina maana kwamba ni mashindano madogo, lakini tumegusa hata katika maeneo ambayo watu hawawezi kuonyesha, mmegusa maeneo ambayo watu hawawezi kuonyesha uwezo wao, lakini wanapata nafasi ya kuonyesha uwezo wao ambao watu hao ndo wengi kuliko wenye uwezo wa kuonyesha nafasi zao. Kwa hiyo imekuwa ni platform ambayo imegusa watu wa hali zote, sio umenipata?
Ndio. Yeah.
Sasa ukimpa mtu fedha, huenda kamsaidia kwenda kununua kiatu au kamsaidia kwenda kununua socks. Lengo ni kwamba anakuwa
Au akafungua biashara akapata hela kila
kwa
And at the end
siku.
vyovyote vile umenipata?
of the day, zawadi ambayo utakuwa tayari umeshaipanga, unakuta atashukuru ndio, lakini fedha itaenda kumtimizia hitaji lake yeye ambalo obviously
Yeah. Yeah. Kwa hiyo tumesema tutatoa fedha ya pesa kwa sababu watu waweze kwenda kufanya vitu ambavyo vitawaendeleza pia kwenye vipaji vyao au kwenye nafasi zao ambazo walizifanya.
Fedha.
Yeah.
Na hii prize inakuwa the same kwa mfungaji bora, golikipa bora, kocha bora wa mashindano, au vima vinatofautiana kutokana na ugumu wa majukumu ndani ya pitch na nje ya pitch?
Mi nafikiri tutazitangaza, itakuwa ni exclusive hivi.
Yes, nafikiri inabidi tuje turudi tena kwa sababu tupo kwenye hatua nusu finali.
Yeah.
Tukifika hatua finali turudi tena tujumuishe nguvu na tupate na msemaji maalum wa Masoko Cup 2026.
Yeah.
Bwana Juma Abrahman, iweze kukaa sawa, lakini tumefurahi kuona kwanza BX2 Electric mnatambua vipaji.
Ndio. Shukrani sana.
Unajua mngeishia tu kwa mfungaji bora, mngeishia tu kwa golikipa bora, lakini mko na hapana, twende hata kwa kocha bora, kwa sababu hawa wote kuna mtu anawafundisha nje ya pitch.
Yeah.
Lakini pia kuna watu ambao ndio wachezaji wa pili namba 12 uwanjani, mashabiki wale ndio wanawapa hamasa zile timu za kupambana na kuweza kushinda.
Yeah.
Kwa hilo tuwapongeze sana, hongereni
Ndio.
Shukrani sana.
sana.
Shukrani sana.
Na sisi kwa niaba ya uongozi wa MGL, ndio, na kwa niaba ya uongozi wa Masoko Cup tuwashukuru sana kuweza kuongeza nguvu na mnaleta tashwishi, hamasa ya hali ya juu.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi mtu anacheza nusu finali akiwa anajua nikiwa top scorer kuna fedha naipata, umeelewa vizuri.
Kuna profit ataipata.
Yeah, ni kweli.
Goalkeeper anabidi aongeze save sababu unajua mwisho wa siku, mwisho wa mashindano kuna mpunga nitaupata ambao unaweza kunisaidia kwenye maisha yangu. The same kwa kocha, lakini pia kwa mashabiki pia nao.
Yeah. Yeah.
Najua baadaye Shafika atakuja kwa ajili ya DB Sports na alikuwa hajafika. Nikupe taarifa tu, tuzungumze na watu wetu wa Kilwa Market, Buguruni Market, mashabiki wale wa burudani nje za uwanja. BX2 wametoa mzigo rasmi kwa ajili ya mashabiki tu, jinsi wanaweza kuleta zile tashtiti ndani na nje ya uwanja.
Yeah. Yeah.
Chochote cha kumalizia kabla tujatoa namba za simu na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah, kwanza nishukuru sana, lakini niwaambie tu nitoe hamasa kwa mashabiki wa Masoko Cup 2026, lakini pia na wote ambao watafika viwanjani, niwaeleze tu kwamba bidhaa zetu chache zitakuwa kwenye viwanja ambavyo itakuwa kunachezwa mechi za Masoko Cup 2026. Tutakuwa tukizileta pale, kwa nitumie nafasi hii kuwakaribisha waje wazione, na tutakuwa na timu yetu ambayo itakuwa pale inatoa maelekezo ubora wa bidhaa zetu, kwa nini uchague BX2 Electric ambao sisi ndio wauzaji wa guta za umeme na bajaji za umeme bora hapa nchini Tanzania. Lakini yeah.
Baadaye nanili mtu wa digital akipandisha hii interview, mtu atakuona mwakilishi wa BX2, t-shirt ambayo umevaa imekaa kwanza ni kama unavyosema bidhaa yenu za kisasa na za umeme.
Yeah.
T-shirt pia imekaa kisasa. Yaani unaweza kufanya mtoko ukaenda nao ukweni kabisa. Mtu akinunua bajaji ya BX2 ya umeme au guta ya BX2 ya umeme anaweza akapata t-shirt kama kwako.
Ndio kipaumbele na sio tu t-shirt, kuna zawadi nyingi sana ambazo atazipata kutoka BX2 Electric. Sisi kwetu ni mfalme na sisi tunampa mteja kile ambacho ni bora.
Anakihitaji.
Unajua mteja anaweza kusema hivi, mimi nahitaji hiki, kama sio bora tumwambie hiki sio bora.
Kabisa.
Umenipata? Kama ni bora tutakwambia chukua hiki ambacho ni bora. Lengo ni kwamba mteja achukue kitu ambacho atakwenda kufurahia na kitampa matokeo chanya.
Kunufaika nacho.
Kwa hiyo mimi niwaombe tu kwa hivi sasa timu ya huduma kwa wateja iko tayari kuwahudumia muda wowote.
Kabisa.
Wanaweza wakapiga simu na wakapata maelekezo vizuri kabisa. Na wale walioko mikoani tunatoa huduma bora ya kuwasafirishia. Yaani unafika mzigo wako ukiwa safi na ukiwa salama, we ni kutekenya tu, alafu nasema ushindi ni uhakika. Kwa hiyo unaweza kutupigia simu kupitia namba 0796 37 89 00. Naomba nirudie. Unaweza ukapiga simu namba hivi sasa kupitia 0796 378900 na 0797 898922. Naomba nirudie hii 0797 898922. Piga simu hivi sasa utapata maelezo yote ya kutosha kuhusiana na BX2 Electric, Guta pamoja na bajaji. Tunasema BX2 Electric ya kisasa ya umeme, waite Kenya tu, ushindi ni uhakika.
Nimependa wewe itekenye tu nyenyenyenyenyenye, ushindi ni uhakika. Lakini unaweza kupita kwenye Instagram account yao, natumia BX2 Electric TZ Tanzania.
Yep.
Amesema hapo mwanzoni kabisa, huyu ni mwakilishi kutoka BX2 Electric, ndugu yetu Emmanuel Mwakapotela. Amesema watu wote, sasa tulimuuliza kuhusiana na hii kampuni ya BX2, hawa wote kuanzia waanzilishi wa idea walioenda China kutengeneza mchoro, wamerudi hapa, wote ni Watanzania. Na
Yeah.
Okay.
hata hizo namba zotaja hapo huduma kwa wateja, wote ni Watanzania wenzetu. Kwa hiyo unajua the way ambavyo sisi tunakuwa na upendo na kujaliana.
All right.
Wametuletea bidhaa ambayo itakusaidia wewe, kwanza wewe utakayenunua, lakini pia na wateja wako ambao utakuwa unawapandisha kwenye ile bajaji.
Yeah.
Lakini kwa Guta itakusaidia wewe ambao utakuwa unanunua na kuleta feedback nzuri kwa wateja ambao utakuwa unapandisha bidhaa zao. Na hizi bidhaa zitakupa kupitia kwenye Mbungi pale kesho Alhamis na kesho Jumatano na Alhamis kwenye nusu finali zote mbili pale uwanja wa chuo cha utalii Bandari.
Yeah.
Kwa hiyo hilo tulikuwa tunazungumza ukuone ile bajaji ya kupandisha watu 6 na dereva anakuwa wa 7, utaiona live kesho pale Wembley ya Temeke.
Yeah. Ndio, ndio.
Ukubwa wake, muonekano wake mzuri, na ile feni ya ndani pia utaiona.
Utaiona.
Kubwa lao nayo utamuona
Ehe, na kwenye Guta itakuwa ya tani 300, 600 na ile ya kilo 300
Kuna kilo zaidi ya 300, kuna kilo 600 na
na ile tani 1
na tani
tani 1 ambao ndo
kubwa lao.
moja kubwa lao
kubwa lao.
Kwa hiyo kesho pale Wembley ya Temeke tutaiona kubwa lao, au zote tatu
Yeah. Mtaona kubwa lao. Yani zote zitakuja.
zote tatu.
zitakuja zote.
Zitakuja zote, ya tutajitahidi tuzilete zote, lakini hivi sasa tumeona kubwa lao ni wakati wa kuipeleka sokoni kwa sababu kila wakati tunaenda China wateja wanatupigia, unajua sisi mahitaji yetu, tukawasikiliza tukasema okay, sawa, sasa acha tuletee kubwa lao ili waweze kuikidhi mahitaji yao ya kuweza kusafirisha mizigo kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Tumeshiriki Masoko Cup 2026 mwaka huu. Naomba nitumie nafasi hii kusema mwaka ujao Mungu akitujalia, tulikaa jana tukaangalia, tukapitia, tukaona ubora wa Masoko Cup 2026. Mwaka ujao Mungu akitujalia tutafanya maajabu kwenye Masoko Cup 2026.
Insha Allah. Lakini pia sisi kwa sababu wewe ndo mwakilishi na nasema mgeni akija toa vitu vyako vyote waweze kuvipokea na ajue namna kufanya.
Asante.
Tukaribishe pia rasmi, kuna nafasi ya kuwa sponsor hapa kwenye Dala Dala Beats BX2 Electric, kama hautojali ndugu yangu mheshimiwa Emmanuel Mwakapotela, karibu sana.
Sawa. Yeah. Yeah. Tumelichukua hilo, tutalifanyia kazi. Na lengo ni nini?
Sawa sawa.
Lengo ni kuwapa michongo vijana. Na tutakuja na utaratibu mzuri wa kuingia. Tumeanza mazungumzo na baadhi ya bank, tutakuja na utaratibu mzuri wa kuweza kupata mikopo, kwa sababu tunajua wakati mwingine vijana wanaweza kuwa na kiasi kidogo cha fedha, lakini wanatamani fedha zao nyingine ziende katika shughuli nyingine, ili michongo iendelee mjini. Sasa tupo katika utaratibu, tutatangaza baadaye ni benki gani ambazo tutakuwa tumeingia nazo makubaliano ili watu waweze kukopa bajaji, halafu watakuwa wanarejesha kidogo kidogo.
Kidogo kidogo.
Hilo ndio jambo la msingi zaidi, lakini kikubwa zaidi, najua hiki ni kipindi cha vijana, sio vijana tu, watu wengi wanasikiza Dala Dala Beat kupita mtaani hivi sasa.
Watu wengi.
Natamani kusema kwamba tunakaribisha sana, kwa sababu mwisho wa siku ukinunua BX2 yani wewe ni kutengeneza faida.
Asante sana. Faida.
Ndio maana tunasema ushindi ni uhakika.
Ni uhakika.
Mafuta sasa basi.
Basi.
Unajua stress kwa mafuta jamani, leo panda bei. Wanaotumia BX2 Electric uta na bajaji zetu za umeme hawawazi hayo, hawawazi.
Hiyo anasema nguvu 5,000.
Yaani kwa nguvu 5,000 tu wewe unabadilisha maisha, unatengeneza faida. Na nadhani hilo tumelichukua, tutalifanyia kazi.
Yeah.
Kwa hiyo vijana wawe tayari.
Shukran sana. Shukran sana. Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Bwana, tumezungumzia kuhusiana na BX2 Electric, ni wadhamini rasmi wa Masoko hapa 2026, na Kupe tu taarifa, good news ni kwamba nusu fainali inaanza kesho Jumatano na mbunge ya kwanza itapigwa kati ya Ilala Kilwa Market. Hawa safari yao ilikuwa sio kitoto, walichukuliwa kama underdog. Hatua 16 bora walipita kama best loser, lakini kwenye robo fainali wamemtoa Ilala Market. Sasa hivi wako nusu fainali, watacheza na Ferry Fish Market, Ferry International. Mala vizuri. Hawa sasa ndo wandava wenyewe. Safari yao Masoko Cup ni kama Spain, jinsi ambavyo wamepita kwenye World Cup 2026. Kwanza walimtoa hatua ya 16 bora mtu mgumu sana kwenye